Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, fahamuni ya kuwa ili tuishi na amani hapa duniani ni lazima kila mmoja ampatie mwenzake haki yake, na pale ilipokosekana kila mmoja kumpatia mwenzake haki yake, ndo ufisadi umepatikana. Kiongozi apatie haki zao raia wao, na raia hawampatii haki yake kiongozi wao, na hiyo ndo sababu pekee iliyopelekea saa hizi hatuishi kwa amani. Kila siku tunaona majanga yanayotukumba. Hiyo ni funzo ili tupate amani. Ni kila mmoja kwanza ajue haki yake ni gani, asikimbilie haki ya mwenzake. Ili tupate amani, ni kila mmoja awe tayari kumpatia mwenzake haki yake, ndiyo pia yeye atapewa haki yake. Waislamu, sitaki niongelee haki ya binadamu kwa binadamu mwenzake. Tumeipoteza haki ya Allah aliyokuwa nayo juu yetu sisi waja wake, na hii haimaanishi ya kuwa sisi kutompatia Allah haki yake basi kunao nafasi fulani katika ufalme wake imepungua au amedhurika mahali. La, sisi tukimpatia Allah haki yake twanufaika sisi, na tusipompatia Allah haki yake twadhurika sisi. In takfuru fa inna Allaha ghaniyun ankum wala yarda liibadihi al-kufr wa in tashkuru yardahu lakum. Mukikufuru Allah amejitosheleza, hadhuriki na nyinyi kumkufuru yeye, na mukishukuru hilo ndilo Allah analoliridhia. Pamoja nyinyi kumshukuru yeye, Allah hanufaiki na chochote. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, nyinyi mukifanya mazuri basi mumefanyia mazuri nafsi zenu, na mukifanya mabaya madhara yake ni juu ya nafsi zenu. Waislamu, tumekosa kumpatia Allah haki yake, ndo maana tukakosa utulivu kwa dini ambayo kwamba Allah ameiridhia kwetu sisi. Tumekosa kumpatia Allah haki yake, ndo maana tumekosa uongozi katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Pamoja na kuwa sisi dini tuliyokuwa nayo hatuna shaka ya kuwa ni dini ya haki, na ardhi tunaoishi juu yake hatuna shaka ni kuwa ni ardhi ya Allah, na sheria tunataka kusimamisha kwa ardhi hii ni sheria ya Allah, lakini pamoja na hivyo hatujapata uwezo wa kusimamisha sheria hizo kwa sababu tumemnyima Allah haki yake. Allah amesema katika Qur'an, ahadi ambayo kwamba ameshatupatia, fawa'duhu sabiq wa aqduhu, fawa'duhu sadiq wa aqduhu sabiq, ahadi yake ni ya kweli na ameshaifungamanisha ahadi yake kwetu sisi tayari, imeshatangulia ahadi yake aliposema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrik bihi shay'a ya'budunani la yushriku bi shay'a wa man kafara ba'da dhalik faulaika humul fasiqun. Ahadi Allah ametangulia kuitoa. Anasema Allah katika Qur'an tu, Allah ameshawaahidi wale ambao kwamba wameamini kati yenu. Kwanza ni uimani ipatikane, Ikipatikana imani ya kweli, sisi ndo tutakuwa juu na wale waliokuwa kinyume yetu sisi watakuwa chini yetu. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun in kuntum mu'minin. Musidhoofike, musihuzunike, nyinyi ndo mutakuwa juu yao. Sharti ni moja, ikiwa kweli mko na imani. Kweli tuko na imani? Kila mmoja hesabu nafsi yake, bali linsanu ala nafsihi basira. Kweli nyoyo zetu zimetakasika na imani hii? Ikiwa kweli iko, basi fahamuni ya kuwa Allah tabaraka wa taala ndo mwenye kuwapatia izza waumini. Falillahi lizza walirasulihi walilmuminin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Lakini tuko na dosari kwanza kwa upande wa imani. Allah kaeleza jambo la pili, wa amilu salihat, na watu wawe wanatenda mema. Je, sisi tufanya mema? Waislamu wasiokuwa Waislamu waliumiza vichwa vyao kufikiria ni namna gani sisi Waislamu tutauacha Uislamu, lakini wameshindwa na wamejua fikra hii ni fikra wasioweza kuitimiza, lakini wamekuja na psychology nzuri sana. Mimi nasema nzuri pamoja na kuwa iko na madhara na maradhi, lakini wao wameiona nzuri kumwacha Muislamu awe Muislamu, lakini matendo yake yasiwe ya Kiislamu. Hivi ni mambo gani ambayo kwamba wasiokuwa Waislamu wanayafanya sisi hatuyafanyi? Pombe twanywa kuwashinda wao, dansi twadansi kuwashinda wao, uimbaji twaimba kuwashinda wao. Hata si ajabu leo waona baa za Kiislamu meneja na mwenye baa hiyo ni Muislamu. Sasa ni kitu gani ambao kwamba wao wanafanya sisi hatufanyi? Tumebakia majina yetu ya Kiislamu, lakini matendo yetu ni kama wao. Allah sema waamilu salihat, na watende mema. Je, sisi twatenda mema? Ahadi gani Allah anatupatia? Ahadi ya kwanza anatupatia na anasema la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah kiuhakika maneno ya Allah maneno ya Allah hayatajii taukid, lakini angalieni, Allah ametoa ahadi pamoja na kuwa ni mkweli, lakini ametia lamu taukid, akatia na nunu taukid kuzidi kukupatia yakini usio na shaka na hii ahadi. La yastakhlifannahum fil ardi, kiuhakika Allah atawapatia khilafa katika ardhi hii, kama stakhlafa alladhina min qablihim, kama vile tumewapatia khilafa waliokuwa kabla yao. Sisi tunataka khilafa, lakini hatutaipata khilafa hii kwa nguvu zetu. Tutaipata khilafa hii kupitia nusra na uwezo wa Mola wetu. Sasa Allah shatupa ahadi, lakini ahadi hii mbona haijatimia? Ahadi nyingine Allah sema wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Allah atawapatia umakinifu na dini ambayo kwamba ameiridhia nyinyi muwe nayo. Waraditu lakumul islama dina, nimeridhia nyinyi Uislamu ya dini yenu. Lakini tuko na amani na Uislamu wetu, tuko na umakinifu na Uislamu wetu, tuko na utulivu na Uislamu wetu. Bal waliotukosesha amani na Uislamu wetu ni Waislamu wenzetu. Waliotukosesha amani na Uislamu wetu ni Uislamu wenzetu. Fahamu ya kuwa shoka alipati nguvu ya kukata mti isipokuwa pale shoka litakaposaidiwa na upini, na mpini umetokamana na mti. Ahadi ya tatu Allah sema wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, na atawabadilishieni baada ya nyinyi kuwa na khauf mupate amani. Aliyemiliki amani ni Allah tabaraka wa taala. Kamwe haiwezekani mtu aharibu amani baina yake na Mola wake kwa malengo ya kupata amani baina yake na viumbe wenzake, alafu huyo aishi na amani, haiwezekani. Lakini leo mtu atakuwa tayari asikhalifu sheria za serikali, Siwahimizi muende kinyume na sheria za viongozi wetu, la, lakini tu nawaonesha kwamba ni namna gani tumepotea. Sheria za viumbe hatukeuki, lakini sheria ya muumba hatuna, sheria ya muumba hatuna mpango nazo. Zamani mwanamke akiambiwa vaa hijab, mimi niko na pumu sitapumua vizuri, lakini ilipokuja sheria lazima ivaliwe barakoa, pumu zilienda wapi? Zamani gari zilipoambiwa muache kuweka miziki magarini, tuliambiwa tutapata wateja sisi, abiria hawatajaa, hatutapata riziki. Lakini ilipokuja sheria gari zote ziwe chongo, zitolewe maskrini, zikaketi magari mengine parking, kama mwakumbuka siku za uso, za vishogoni. Na yule ambaye kwamba ilikuwa umwasi ili upate riziki ndio aliendelea kukuruzuku hata kama gari lako lilikuwa aliingii kazi. Atawapatieni amani Allah baada ya kuwa na hofu. Sharti ni ipi? Tumekhalifu sharti tukakosa ahadi tatu alizotupatia Allah, ya kupata khilafa, ya kupata umakinifu na dini aliyotuchagulia, ya kupata amani. Na hakuna kiumbe yoyote asiyetaka amani katika ardhi hii. Sasa ikiwa kweli waitaka amani, itafute amani kwa aliyeumba amani, naye ni Allah tabaraka wa taala. Allah toa sharti moja tu, asema yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na chochote. Tukikosa kumshirikisha Allah na chochote, tutapata hizi ahadi tatu Allah alizotuahidi. Waislamu tulisikitika sana pindi tulipoona Waislamu wenzetu waenda kuombewa makanisani, na hilo halijamalizikia hapo. Tatizo letu sisi tukiwaona wanyonge wakosea, tunapata ujasiri wa kukemea makosa, lakini tukiwaona watu shurafaa wakubwa wakosea, twafunga midomo yetu kana kwamba twawa mabubu. Kwani Waislamu kwenda kuombewa makanisani ilianza mwaka huu au mwaka jana? Waislamu kuombewa kanisani ilianza kutoka kitambo. Mkifuatilia historia na pia saa hii mtakuja kuona saa hizi twaikaribia wakati wa kura, mtakuja kuona viongozi Waislamu waenda kanisani kuombewa. Hiyo itakuwa imeanza leo, si kutoka kitambo utaona hivyo. Lakini walipoenda wanawake madhaifu, ndo kila mmoja amepiga fujo, itakuwaje? Kwa nini? Kwani hao ndio Waislamu? Wale viongozi wetu si Waislamu waliokuwa wameenda kuombewa kanisani na bado wataenda. Lakini Waislamu tatizo letu ni kuwa sisi twapigia fujo tatizo dogo, twalinyamazia tatizo kubwa. Hivi mtu kwenda kanisani aombewe na mtu kwenda kwa mganga aambiwe toa kafara, fanya hivi na vile, hii mnaona ni gani katika haya mawili ni kubwa? Yote ni maovu, yote ni madhara, lakini kubwa zaidi ni la kwenda kwa mganga. Kanisani pamoja na ushirikina wao, wao wapinga watu kwenda wapi? Kwa waganga, si ndio? Lakini leo madada zetu wamejazana kwa waganga, hata sisi vijana baadhi yetu kwa waganga. Mtu yuaenda vile amekosa akili, yuambia mzee wangu nifanyie mpango niwe tajiri, na hapo hapo yuaona mzee huyo yuaishi kwa kibanda ambao kwamba kina tundu hazihesabiki, kukinyesha tu hana pahali pa kuketi, anabakia kama kuku aliyenyeshewa. Wewe utamwambiaje kutajirisha huyu? Si kwanza angejenga nyumba ya udongo badala ya makuti. Mtu atatoka nyumbani kwake aenda kwa mzee, nisaidie, nimeketi miaka 5 sina mtoto, nataka mtoto. La, kwanza muulize yeye yuko na mke, wacha kumuuliza yuko na mtoto, yeye yuko na mke mpaka kupatia wewe mtoto. Lakini wallahi siku zote ukienda kinyume na maamrisho ya Allah na uelekezi wa Allah, bila shaka utakuwa na upungufu wa akili hata kama wewe si mwandawazimu. Lillahi haqqun la yakunu lighairihi wa li'abdihi haqqun huma haqqani la taj'alu al-haqqaini haqqan wahidan min ghairi tamyizin wala furqani. Allah tabaraka wa taala yuko na haki zake, waja wa Allah wako na haki zao. Haki ya Allah haipelekwi kwa viumbe vya Allah, na haki ya viumbe haipelekwi kwa Muumba. Hizi ni haki mbili tofauti.
Basi muweze kuziweka sehemu inayofaa. Waislamu, haki ya Allah ni kuabudiwa peke yake pasi na kushirikishwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Muadh, atadri ma haqqullahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Hivi Muadh, wewe unajua haki ya Allah kwa waja wake ni ipi na haki ya waja kwa Mola wao ni ipi? Lakini subhanallah, Allah vile ni mwadilifu, hawezi kukunyima wewe haki yako kwa kuwa wewe umemnyima yeye haki yake. Allah vile ni mwadilifu, hawezi kukunyima wewe haki yako kwa kuwa wewe umemnyima yeye haki yake. Simaanishi ya kuwa wanaomkufuru Allah, wanaomshirikisha Allah, wasiotaka kumwabudu Allah peke yake, Allah hatowaadhibu. La, atawaadhibu ndiyo. Waljazau min jinsi al-amal, hal jazau al-ihsani illa al-ihsan wa jazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Lakini ninachomaanisha ni kuwa mtu atamshirikisha Allah na hapo hapo anamshirikisha Allah, anamuomba Allah na Allah yuamjibu kwa maombi aliyomuomba. Iblis ambao kwamba umeambiwa ukhruj, toka wewe, wewe uko na laana zangu, fa inna alayka la'nati ila yaumiddin. Amelaaniwa huyu, lakini alipoinusha mikono akasema rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, Allah alimwambia innaka minal mundharin. Ameomba akajibiwa, akapewa alichokiomba. Sasa sisi ni wajibu wetu kwanza tutekeleze haki ya Allah. Allah amekuumba pasi na kushirikiana na yoyote kukuumba wewe. Vipi wewe utamshukuru yeye kwa kumshirikisha na mwingine? Katika hadithu al-Qudusi Allah anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea haya maneno kwa Allah. Allah anasema ana aghna shurakai ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkah, mimi nimejitosheleza, sihitaji ushirikiano na yoyote katika kuabudiwa kwangu. Yoyote atakayefanya amali yoyote anishirikishe na mwingine, nitamwacha yeye na shirki zake. Waislamu wale ambao kwamba wanafanya ushirikina wa uganga kidogo wanasahali, wanajua ya kuwa tufanya ushirikina sisi. Wakina CEO huenda wakarudi nyuma wakatubia, lakini matatizo ni wale ambao kwamba wanaona shirki zao ni njia ya kujikurubisha kwa Mola wao, tena wameipatia jina wanaita tawassul. Waislamu, tawassul ni ibada, na ibada yoyote lazima iwe na dalili kwa kitabu na sunna. Ndiyo tawassul iko na dalili ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi mlioamini mcheni Allah, tafuteni barabara za kuwakurubisheni kwa Mola wenu. Sasa swali ni je, ni lazima tujiulize, kwani dini hii haijatubainishia barabara ni zipi za kushika mpaka sisi tubuni barabara zetu? Hivi nyinyi hamuoni ya kuwa kuna watu wanaabudu makaburi? Mpaka leo imekuwa yapigwa mapiano na matwari ndani ya makaburi, mpaka washindwe kutofautisha baina ya waganga na watu wa kuomba makaburini, kwa sababu pia waganga wacheza ngoma zao makaburini usiku. Jambo la kwanza. La pili, utasikia mtu maiti yatunufaisha, maiti yatunufaisha. La, maiti yuhitajia kunufaika kutokamana na wewe. Wewe ndio umuombee, au waladun salih yad'u lahu. Lakini tu nitatoa shubha moja nikimalizia khutba yangu, shubha hii. Utapata watu wakwambie ya kuwa maiti yonufaisha kwa madai ya kuwa sisi tumefaradhishiwa swala 50 zikapungua mpaka 5. Ni nani aliyofanya swala hizo zipungue kutoka 50 mpaka 5? Wakamwambia ni Musa alayhi salatu wassalam. Naam, ni Musa, na hadithi ni sahihi. Kwa hiyo maiti ametunufaisha sisi kwa kutuombea tupunguziwe nini? Swala. Lakini subhana Malik al-Quddus, kwani huyu Musa na Mtume Muhammad walikutana makaburini? Mbona wewe uenda kaburini? Musa na Mtume Muhammad wamekutana juu Ya mbingu ya sita ndo wamekutana. Kisha hawa wamekutana, wao ukaenda kule kwa maiti kuomba ama kufanya tawassuli zako, wakutana na wale maiti pale. Kisha hawa ni manabii. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumwendea Musa. Musa ndo alimfuata akamwambia, umeambiwa nini huko? Asema nimefaradhishiwa swala tano mimi na umma wangu. Ndo Musa akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi najua umma wako hawawezi, rudi kwa Allah. Si Musa ameenda kumwombea, amwambia rudi ukajiombee mwenyewe huko, Allah akupunguzie. Kwa nini na wewe usijiombee mwenyewe, wamwambia maiti akufikishie maombi yako? Kwa sababu wakwambia sisi hatuwaombi wao, sisi twaeleza shida zetu, wao watufikishie kwa Mola wetu. Kwani Allah anahitajia udalali? Kwani Allah anahitajia agent? La, idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah tabaraka wa taala anastahiki kuabudiwa. Allah anasema katika Quran, wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna shay'an wala. Allah katika Quran anasema wamefanya kinyume cha Allah miungu, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wala yamlikuna li anfusihim darran wala naf'a wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura. Angalieni Allah abainisha kwa nini yeye anastahili kuabudiwa peke yake pasi na mshirika. Asema hao washirikina hawa wamefanya kinyume na Allah, kuna Mungu mwingine wanamwabudu, Mungu ambao kwamba la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, Mungu ambao kwamba hawezi umba chochote, bal huyo Mungu anayeumbwa, huyo Mungu anayeombwa na kuabudiwa ameumbwa na yule anayemuomba. Yani binadamu yeye yomtengeza Mungu wake, kisha yeye ndo anamwabudu yule Mungu. Kwa hiyo binadamu yuko na akili? Bila shaka ana upungufu wa akili. Wewe utamuumba vipi kisha wewe ndo muabudu? Haiwezekani. Ndo Allah katika Qur'an apiga mfano, sikieni mfano. Ya ayuha nnas dhuriba mathalun fastami'u lah innal ladhina tad'una min duni llah lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lah wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Anaelezea Allah, anasema katika Qur'an, enyi watu mnapigiwa mfano, usikilizeni huo mfano vizuri. Hakika wale mnaowaomba kinyume cha Allah hawawezi kuumba inzi. Wallahi Allah ana hikma. Kwa nini hakutaja hawezi kuumba parare, mbuzi, ng'ombe, ndovu? Ametaja inzi. Kwa nini ametaja inzi? Ibn Jarir at-Tabari anaeleza Allah ametaja inzi kwa sababu washirikina wana sifa za inzi. Washirikina wana sifa za inzi. Kwanza, inzi ni mdudu mchafu, na washirikina, innamal mushrikuna najas, washirikina ni najisi, na inzi yopenda najisi yeye. Pili, inzi ni mdudu aliyekithiri, ni mwingi, ni mdudu aliyekithiri, na washirikina ni wengi. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun. Tatu, inzi ni mdudu ambao kwamba ni dhaifu kabisa, ni dhaifu sana. Ndio mwisho Allah sema dhaufa at-talibu wal matlub, amedhoofika huyo anayeomba na yule anayeombwa. Yani sanamu limedhoofika na huyo ambaye kwamba anaomba sanamu pia ni dhaifu. Mwisho Allah akasema la, wacha kuumba, bali huyu mdudu huyu inzi akichukua kitu, la yastanqidhuhu min, hawezi kuokoa kile kitu akichukua. Yani nimeona ijaz katika hii aya, maulama wakiongelea wasema inzi anapua kama vile ndovu alivyokuwa na ile pua yake ndefu, pia inzi yuko na pua kama hiyo. Sasa akigusa kitu na ile pua, kile kitu kikiingia katika tumbo lake moja kwa moja kinabadilika, kwa sababu yuko na acid fulani ina change kile kitu. Hauwezi sema nitampasua niangalie tembe ya mchele ndani, upati. Ndo Allah akasema la yastanqidhuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Kwa hiyo Allah anastahili kuabudiwa kwa sababu ya kwanza yeye ameumba. Walladhina tad'una min dunihi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Sababu ya pili Allah amesema wala yamlikuna li anfusihim naf'an wala dharra. Hao mnaoabudu kinyume cha Allah hawawezi Kuzinufaisha nafsi zao wala kuzidhuru. Masanamu, maiti kaburini, la, hawawezi chochote. Ikiwa wao wenyewe hawawezi kujinufaisha na kujidhuru, ataweza kunufaisha wewe na kudhuru? Ndo Allah anamwambia Mtume Muhammad katika Quran, sema qul afara'aytum ma tad'una min duni llah in aradani Allahu bidhurrin hal hunna kashifatu dhurri au aradani birahma hal hunna mumsikatu rahmati qul hasbi Allah alayhi yatawakkalu almutawakkilun qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi fala yamlikuna kashfa dhurri ankum wala tahwila. Hizi zote ni aya katika Quran. Waulize wa Muhammad, hao mnaoomba kinyume cha Allah, Allah akitaka kunidhuru mimi, wao wataweza zuia madhara yasinipate? Wacha kuzuia madhara, hata kujua kwamba madhara yanakuja yakupate pia hawawezi jua. Lakini Allah ana uwezo wa kudhuru na kunufaisha. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadlihi. Huyu ndiye anastahiki kuabudiwa. Allah akaendelea kusema, akasema wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, wala wao hawawezi kumiliki kifo wala uhai wala kufufuliwa. Kwanza ametaja kifo, kisha uhai, kisha kufufuliwa. Hii inamaanisha kwamba uhai wa uhakika ni ule utakaopatikana baada ya kufa kwetu, lakini uhai tuliokuwa nayo kabla kufariki kwetu ni uhai wa kudanganyana. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allah tabaraka wa taala ameyataja haya mambo ili tufahamu ya kuwa yeye peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa, wala haitakiwi yeye kushirikishwa na chochote. Akamalizia aya na kusema wala yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, na hao munawaomba kinyume cha Allah hawana uwezo wa kufisha wala kupatiana uhai kwa yoyote wala kufufua. Haya ni mambo ambayo kwamba yanamstahiki Allah tabaraka wa taala, na yeye peke yake Allah tukimuomba na tukimwabudu yeye peke yake pasi na kumshirikisha, bila shaka ataweza kututatulia matatizo yetu. Angalieni Zakaria alayhi salatu wassalam, ameishi muda mrefu akiwa yeye hana kizazi wala hana mtoto, na amemuomba Allah sana, akasema rabbi habli min ladunka waliya, rabbi habli min as-salihin, rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'u du'a. Lakini hivyo hivyo ameketi muda mrefu akimuomba Allah pasi na kukata tamaa, mpaka mwisho Allah muda ulipofika akamruzukia mtoto. Ittakhadha makanan khali wa qala bi sautin khafi yunaji rabbahu al-ali rabbi habli min ladunka wali. Amepekeka peke yake katika mihrab, fanadathu almalaika wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya musaddiqan bikalimatin min Allah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Na alipopokeka peke yake akamnongoneza Mola wake kwa sauti ya chini na kumwambia, ewe Mola wangu, niruzuku mtoto ambaye kwamba ni mwema. Lakini mimi na wewe ni mara ngapi tumepatwa na shida? Je, tumetambua ya kuwa mwenye kututatulia shida zetu ni Mola wetu? Lakini mushkila tuliokuwa nao, tumesahau ya kuwa kumwomba Mola wetu ni ibada. Tukadhania kumwomba Mola wetu ni mpaka pale tutakapokuwa na shida. Ndo maana tukiwa na shida hata tukimwomba hatujibu, kwa sababu tumeshindwa kutabikisha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifukum fi shidda, mjueni Allah katika raha atawajua katika shida. Lakini sisi wengi wetu ni kama vile alivyosema Allah katika Qur'an, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rada wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru fadhu du'a'in 'arid fa idha massa al-insanu dhurrun da'ana lijanbihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna 'anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massah. Anasema Allah, pindi tunapomneemesha binadamu, a'rada wa na'a bijanibi, anatupuuzia na anaketi mbali na sisi, yuko katika neema, ana haja na usaidizi wa Allah. Lakini wa idha massahu shar, akipatwa na shari na madhara, fadhu du'ain arid, ana dua kubwa kubwa, dua pana pana. Sheikh, kumwomba Allah ni ibada, na ibada wa'bud rabbak hatta yatiyaka al-yaqin, usingojee ukiwa na shida. Allah sema fa idha massa al-insana dhurrun da'ana lijambihi au qa'idan au qa'ima. Binadamu akipatwa na madhara anatuomba ikiwa amelala upande upande au ameketi au amesimama. Lakini pindi tunapomuondoshea madhara aliyokuwa nayo, marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa, anabadilika, anakuwa kana kwamba hajatuomba kwa madhara yoyote yaliyomkumba, hajatuomba, anabadilika kabisa. Aya nyingine Allah sema fa idha massa al-insana dhurrun da'ana thumma idha hawalnahu ni'ma qala innama utituhu ala ilm bal hiya fitna walakinna aktharahum la ya'lamun. Ndugu Waislamu, tukimbilie kumwabudu Allah peke yake kwa mambo yetu yote, kwa shida zetu, kwa raha zetu, kwa hali yetu yoyote. Na wale ambao kwamba ni viongozi wanataka kupigania uongozi, nawaambie ya kuwa wamuombe Allah. Ikiwa wao kuna kheri kwa uongozi wao, Allah wasalishie, na ikiwa kuna shari kwa uongozi wao, Allah waepushie kile ambacho kwamba ni kheri. Munieleweni vizuri, sijasema haya kwa kumaanisha tu tukapange laini tupige kura, la, sikusudia hayo, lakini nakusudia yale ambayo kwamba ni kheri kwetu, Allah atusalishie tuyapate, na yale ambayo kwamba Allah yajua ni shari kwetu, Allah tuepushie, atupatie badili yenye kheri. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma.